Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 8 mwezi wa 6 tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Medardi, askofu. Hapo zamani katika Ufaransa ya Kaskazini palikuwa na mwanamke Mkristo aliyetaka kuweka nadhiri ya ubikira, jina lake Protagia, lakini alibadili nia yake akaolewa na mkatikumeni jina lake Nektari. Walifunga ndoa wakapata mtoto aliyeitwa Medardi. Medardi huyu alikuwa Mkristo wa kawaida kwa muda, lakini alipokuwa na umri wa miaka 33 alipewa upadre. Hatujui mambo mengi juu ya maisha yake, ila alipokuwa mzee alichaguliwa kuwa askofu wa Tournai, Ufaransa. Ijapokuwa alikuwa mzee, nguvu yake na bidii yake zilikuwa kama za mtu wa makamo tu. Habari za kale zinasema kwamba Mtakatifu Medardi alizoea kutoa mfuko wa fedha na taji la mawaridi kila mwaka aliyewapita wenzake kwa tabia na mwenendo bora. Desturi hii iliendelea miaka mingi sana huko jimboni Soissons. Katika sikukuu ya Mtakatifu Medardi, baada ya baraka, msichana aliyekubaliwa na watu wa kijiji kwamba aliwapita wenzake kwa mwenendo wake bora, alivikwa nguo nyeupe. Baadaye padri alimvika taji la mawaridi kichwani na kumpa tuzo lake. Yasemekana kuwa huko wanawake husifiwa kwa mienendo yao bora na adabu njema. Mtakatifu Medardi ni mtakatifu wa nidhamu. Alipenda kuona vijana wamelelewa katika mienendo bora ya jamii. Ndugu zangu, tuwatunze vijana wetu, tuwatunze watoto wetu na tuwafundishe tabia nzuri ili tuunde jamii nzuri yenye nidhamu. Tumsifu Yesu Kristo.